Kulingana na aliyeshuhudia mauaji hayo, majambazi hao watatu walijifanya tu kama wateja wa benki hiyo, ambapo mmoja wao akamvamia AP huyo na kumdunga kisu mpaka kumuua. Walifanikiwa kuiba bunduki ya afisa huyo wa polisi na kuweza kutoroka. Hata hivyo, wananchi walioshuhudia walifanikiwa kumkimbiza na kumshika mmoja wao. Naibu wa kamishna wa Imenti Joseph Kisangau, ambaye alifika katika eneo hilo pamoja na OCPD wa eneo hilo, waliwashukuru wenyeji kwa kusaidia kutoporwa kwa benki hiyo. Wakati huo huo, mtoto Biliha Sikatwa mwenye umri wa miezi 9 achomeka ndani ya nyumba mpaka kufariki baada ya nyumba yao kushika moto huko Bungoma majira ya asubuhi hii leo. Majirani waliofika baada ya kuona moto huo hawakufaulu kumwokoa mtoto huyo, kwani mlango wa nyumba hiyo ulikuwa umefungwa wakati mamake alipokuwa sokoni.
Nikaanza kuja hivi nikapata mwingine mdogo analia, anasema mama, nyumba iko na moto. Ndio nikaanza kukimbia kukimbia kuja huku nikapata moshi imejaa, sijui nini imewasha. Kuingia hivi kwa nyumba naona tu kitanda inawaka tu moto.
Chanzo cha moto huo bado hakijabainika wazi. Fatma Weso, Citizen Nipashe.